Tunaweza tukaibadilisha njia ya Mungu kwa matakwa yetu si binafsi? Hivi tunaweza tukauua ukweli au kupoteza ukweli tukafikiri kama tumeumaliza? Tunaloambiwa kupitia maandiko matakatifu, tunaloambiwa kupitia mafundisho mbalimbali ndani ya kanisa na viongozi wetu, ni maneno yale yale kama Mama Bikira Maria aliyekuwa anawaelekeza wale watumishi, atakalowaambia nini fanyeni. Na ndio maana leo hii nasema naomba tuliombee taifa letu la nini? Tanzania. Sababu tunaelekea sasa katika mazingira ambayo kwamba hatutaki kusikiliza maagizo ya Mwenyezi Mungu yanayosemwa na viongozi wa dini. Tumefika hapo sasa na tunashuhudia, na pengine yaliyotokea karibuni yanaweza kuwa husika huko, kwa sababu tushaanza kusikia kauli nyingine zinatokea huko. Viongozi wa dini nini? Nyama nyama nini? Nyamazeni. Tukitumia nini msemo mtaani kule, kamdomo kitafanyaje? Katatu kamdomo. Unasema nini kamdomo? Nikawa tunaambiwa hivyo sasa, kamdomo katafanyaje? Katatuponza. Lakini Mama Bikira Maria anaendelea kutuambia, anaendelea kuambia ni ninyi, hata sisi hapa maana sisi tunasikia neno la Mungu kutoka kwa viongozi wetu wengine wa dini. Atakalowaambia nini? Fanyeni. Lakini hatutaki kulisikiliza. Kuna askofu mmoja, sio askofu gani, nadhani mnamfahamu, anasema wakati jamii inasifiwa, inahudumiwa na taasisi za kidini, haina shida. Lakini ikikosolewa tusiingie, si ndio? Wakristo wenzangu, tufike sehemu tufunguke akili. Tufunguke akili.